Diamond pamoja na Alikiba wamekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisumbua sana kwa wakati mwingi sana. Diamond na Alikiba wamekuwa kwenye beef kwa wakati mrefu sana ama kwa muda mrefu sana kutokana na challenge zao ama muziki wao, ushindani wao ulivyo, kutokana na mabifu na vitu vingine kama hivi hapo. Wamekuwa serikali nayo haijakaa nyuma kabisa katika kuwatumia wasanii hawa katika kuinfluence na kuweza kushawishi kwa mambo mbalimbali. Sasa waziri mwenye dhamana kwenye sekta ya utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa siku ya jana amemtaja mwanamuziki na CEO wa record label ya WCB Wasafi Naseeb Abdul kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki official Alikiba kama wajumbe katika kamati ya hamasa kwa michezo ya Jumuiya na ya Madola na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu. Ukitazama Diamond na Alikiba ni wasanii pekee katika orodha hiyo yenye jumla ya wajumbe 13 ambao watakuwa na kazi ya kuhamasisha na kusaidia timu ya taifa ya walemavu katika ushiriki wake kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu litakalofanyika Oktoba 22, 2022 Uturuki. Na nikwambie tu kitu kimoja, Diamond pamoja na Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wao wa sasa hivi. Ukiangalia Diamond sasa hivi ana EP yake ambayo ni Four First of All. Alikiba naye mwaka jana ametoka kuachia ya One Only One King. Ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana. Tunafahamu katika kila industry, katika kila game ya Bongo Flava ama nchi yoyote ile, kuna wale wasanii ambao wao ndio wanakuwa kama kioo ama wanakuwa ndio sauti miongoni mwa wasanii wengine ama wanakuwa na nguvu sana. Ukienda Nigeria, tumekuwa tukiona sasa hivi Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid wamekuwa ni wasanii ambao wanaiwakilisha Nigeria. Unapoitazama Nigeria unazungumzia wasanii hao watatu, japokuwa kuna wasanii wengine ambao wanakuwepo kama kina Lema na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri sana. Hata Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, lakini Alikiba pamoja na Diamond amekuwa serikali ikiwatumia sana katika kushawishi mambo mbalimbali ya kiserikali. Wewe unazungumza vipi kitendo hichi hapa? Nikutajie tu listi miongoni mwa watu ambao maarufu wamekuwa katika hii hapa listi kwa maana ya kamati ya hamasa. Kuna mkurugenzi wa TVE pamoja na EFM ambaye ni Francis Caesar ambaye ni Majizo. Majizo naye ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kamati hapa na watu wengine wengi ambao wapo katika hii hapa kamati ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Sanaa. Sasa unaweza kaangalia Diamond na Alikiba, tutarajie kipi hasa ambao wataweza kukifanya? Na tumekuwa na hamasa nyingi sana hapa katikati. Kuna hamasa ya usafi ambayo ilikuwepo, ilitolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tulishuhudia Harmonize pamoja na Alikiba akitajwa, lakini katika hamasa hii ambayo imetajwa na Mheshimiwa Waziri, tumemwona Harmonize aje awepo, lakini Alikiba pamoja na Diamond ametajwa katika hamasa hii hapa. Una neno lipi la kuwaambia wasanii hao hapa? Je, ni kipi hasa ambacho wanatakiwa kifanya kupitia kamati hii hapa ambayo imetajwa? Je, wafanye kipi sasa ili kuweza kushawishi na kuweza kutimiza yale matakwa ambayo serikali imeona wao waweze kuyapatia? Unajua wakati mwingine unaweza kupewa kitu ambacho ukifanya alafu ukaenda tofauti kabisa na kile ambacho umeambiwa. Diamond na Alikiba kwenye hamasa, na tutegemee kipi ambacho ataweza kukifanya. Unaweza drop maoni yako kupitia account yetu ya Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ, dondoka na hapa YouTube tunatumia kama Kasi Media TZ. Yes, of course mimi naitwa V Galaxy 96 na kazi yangu ni kusogezea tu stories zote ambazo zina trend kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Yo, najua wewe ni familia yetu sana. So cha msingi hakikisha tu umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mimi sana, tukutane tena wakati mwingine. I'm out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.